Wowo naitwa Ost Dabdabo Sunchi Mtumbaya, askari mmoja kutoka mjini. Oya oya. Hey, oya ukisikia hivyo jua nyumba imeungua. Nipo na Uncle Spark. Shwari?
Fresh ni aje?
Shwari?
Alhamdulillah.
Bwana tumekumisi mjini.
Mimi nipo
Kwa jiji unalionaje mzee? Jiji gumu?
fresh tu, halina ugumu wote.
Jiji gumu hili. Jiji hili mpaka kurudi mjini tena. Pazito.
Labda kwa wengine, sio kwetu.
We. Ngoma kali umefanya na Tunda ile na ile jamaa ile watatu ile. Ai, ngoma kali.
Sana sana.
Tutegemee mikwaju pale
Kama kawaida mikwaju iko mingi tu.
kabisa. Bwana mikwaju mikali ya kwenda peke yako na Tunda.
Sana. Kuna mingine niko peke yangu, mingine niko na captain.
Meneja nani hapo?
Meneja yupo anaitwa Aidano.
We.
Yupo.
Meneja anaweka mchongo hapo kabisa.
Yeah.
Baba tutayumba.
Hatuwezi yumba.
Vijana wana kaza, ambao vijana wana moto.
Kwa upande wao.
Eh?
Kwa upande wao.
Ah, kwa upande wao ni wewe nafasi yako bado ipo na mimi?
Wewe uamini?
Mimi nipo katikati.
Basi kaa hapo.
Mimi two in one.
Kaa hapo katikati.
Eh?
Kaa hapo hapo katikati.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, mipango yako inatunda vipi mzee? Mpaka sasa hivi mmekutana, mpo tena pamoja, mnasapotiana. Alikukuta wapi? Alikutoaje? Unajua Spark bwana Spark anauza chipsi. Oh, sasa Spark huyu aliondoka tip hapo kwa Mbwambwe. Bwana, kwaje mpaka urafiki ukarudi hapa baba?
Kwani ushawahi kusikia kwamba tuko pamoja?
Wewe na Tunda? Sasa hivi mpaka kwenye magari tunawaona, taifa tumewaona mpo dam dam.
Si tuko wote tu, tuko wote, lakini unajua maisha mengine kila mmoja anavyotaka yaende ndio yatakuwa hivyo. Ushanifahamu? Sisi way back hatuishi sana katika upande wa social medias. Ushanifahamu? Yeah. Kwa hiyo kama hatuamini hivyo, kwa hata wengine pia hawezi kutuona pamoja always mara kwa mara, unaelewa? Lakini tupo.
Wewe na Tunda ndani alizingua.
Hayupo alozingua.
Ule mtonyo kutoka ule.
Upi?
Wewe hela bwana, hela bwana.
Acha mambo yako.
Kweli hela sabuni yalo mzee mwenzangu kachimba.
Hakuna kitu kama hicho.
Hivi ngoma ile mtunzi sana nani mwana?
Ipi?
Ile ya jela ile nini ndo nini ile? Ile ambayo natunda na Madee.
Nipe ripoti.
Ile ngoma hivi mtunzi nani mwana alo play sana yani mwenye idea yake.
Watu wote unajua mpaka track ikiwa pamoja sio featuring, basi watu wote mnahusika katika kuumiza vichwa.
Operation yenu ilikuwa kali ile.
Insha Allah.
Ipo pembeni.
Yeah.
Oh, kweli pesa sabuni ya Roma Madini ikawakataa kabisa.
Ametukataa kivipi?
Ipo kimpango wake anajiita bilionea huko. Wewe mwenzangu do.
Yeah. Hayo ndo maisha, kila mmoja na maisha yake, unaelewa? Yeah, yani usipende sana kuishi kwa kumtegemea mtu. Ushanielewa? Yeah. Kwa hiyo yeye ana maisha yake na sisi tuna maisha yetu.
Wewe mimi ulivyotoka ulifanya kitu cha maana sana, ulivyotoka ni kitu rahisi mpo sahihi.
Usitegemee sana kufanya kitu cha maana, ila heshimu sana maamuzi yako.
Yaani maamuzi yako yapo sahihi.
Yes.
Ambao hujawahi kuyajutia kabisa.
Siwahi kujutia.
Mpaka kufikia kuuza chips mjini.
Wapi nauza chips? Umesikia hizo wapi?
Walimwengu wabaya.
Wapi?
Kinauza chips. Tunda kisa ndugu yangu sizalilike mjini. Mimi nipo.
Acha gere. Acha gere.
Nimempigania.
Wapi? Mna enjoy sana mnavyomuona mtu anapita pita, unajua Mna enjoy wogo.
Kwa maarufu tuna enjoy.
Ila sasa sisi kidogo tuko tofauti. Ushanifahamu, tuko tofauti. Mimi sio mtu wa kujionyesha, mimi sio mtu wa kujigamba, sio wa kujitamba. Ila ukibabua goma linaenda hivyo, ndio maisha ambayo yanakuwepo. Lakini kwamba usipende sana unavyomuona mtu ana fake life, unajua hayo maisha si hatuko nayo.
Eh?
Yeah.
Kuna watu na fake life hapa.
Unajua wewe, unafahamu.
Wewe unawajua una fake life wewe.
Naona kama unanizingua tu, twende kwenye point.
Mimi nakukubali. Yaani nimemiss kwanza urudi kwenye mziki wako ule.
Karibu Hudi.
Eh?
Karibu.
Kabisa.
Yeah, karibu.
Tegemea na ujio na ujio gani? Mjio ujio mkubwa.
Yeah, kila kitu ni kumuomba Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Bwana ile kundi la Tip Top nalo lilianza kulivunja lile ba.
Sijui.
Sio sababu.
Kivi
Ukakamata watu wako naye akili bwana nyie. Tunadhulumiwa, amka kichwa.
kina nani ambao niliwakamata?
Ukakamata Tunda naye akalivuruga kundi.
Si kweli.
Nani pale chanzo?
Sijui. Unajua Tip Top ilivunjika, mimi nilikuwa nishatoka, nishajengwa.
Lakini wewe bwana kuna ule maneno yako ulikuwa unapiga chini chini ndo ano zako bwana wewe. Wewe usiondoke.
Hizo figisu unazisikia wapi mzee baba? Mbona unanichimba? Yaani unanichimba kiji.
Unanichimba sana. Hizo figisu umezisikia?
Mimi nilikuwa napenda za Tip Top irudi. Hivi mtu kumpe tupige shilingi ngapi hiyo Tip Top irudi?
Wafate wenyewe wenye Tip Top yao ndo waambie unataka irudi. Sisi wengine tushajengua.
Hata wewe.
Hamna, mimi sio familia Tip Top.
Kabisa.
Yeah.
Wewe na Tunda au peke yako?
Utamfuata kapteni utamuuliza, ila binafsi. Yeah.
Hata tuweke mamilioni.
Sasa si hatutegeki kwa hela. Hebu achana na hizo story, tuongee vitu vingine mzee. Mimi sitaki kusikia hizo mishe za hivyo.
Damu wabaya.
Sitaki.
Bwana binadamu wabaya. Bwana ulikaa kimya hapa, ulikaa kimya, ulikuwa unafanya issue gani hapo ambao kwenye maisha kafada maisha yangu mimi akanaenda.
Ukiamini ndio
Tuache na banda la chips.
design kama unanizingua mwanangu. Yaani wewe unanikata ujue. Unanikata steam kinyama. Yaani maswala sijui ya banda la chips hizo story wapi? Si tunakula chips, hatuuzi chips.
Ah, kumbe. Bwana kitu gani ulikuwa unafanya hapa katikati ulikuwa kimya?
Shani. Maisha ni mengi na maisha yapo yanaendelea, isipokuwa kama ambavyo I'm already told you kwamba sio kila kitu unakiweka public. Ushanifahamu? Wengine tuna issue zetu behind the scene. Kwa hiyo kama umekutana na mimi nikiwa mzima, sina tatizo la aina yoyote, shukuru Mungu pia.
Kabisa.
Ushanifahamu? Kwa hiyo ina maana kwamba hatukuwepo katika industry, si ndio, kwa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo kama unakutana na mimi ukiniona niko na afya tele, sina tatizo la aina yoyote, amini kwamba kuna maisha tofauti na muziki. Yeah.
Kabisa. Ah, sema ndugu yangu wewe unaimba wewe.
Insha Allah.
Kama brother zangu nilikuwa nawasikiliza, mimi nilikuwa nakusikiliza sana. Na kipindi kile ulivyotoka tulikuwa unajitahidi kutoa nyimbo mwenyewe kutoka Tip Top. So ujitahidi, lakini vipi baba, anasikia hapa ndo wa pili kule kwa tunategemea sana ile station yetu ile. Wakaenda kuzuia pale. Baba kila ukikukuruka nasikia jina tu wakina nani leo wamepita. Wewe kausha kwa madogo boni iache kabisa mziki mzee mwenzangu.
Track yangu ya mwisho mimi kudrop ni tangu nitoke jela, sikutoa track nyingine, na tangu nitoke jela ilifanya vizuri pia. Mimi na imani hata wewe unaijua. Kwa hiyo sikutoa track nyingine kwa sababu binafsi mimi kama mimi sikujipanga kwamba narudi kwenye game. Kwa hiyo ndo tumerudi sasa na maisha safari kama ulivyoiona, ndo tumerudi.
Bonge la dude.
Yeah.
Kumbe ngoma natoka jela ile ni ngoma yako ile.
Tangu nitoke jela, yeah.
Tangu nitoke. Ah, kumbe ngoma yako ile.
Yeah.
So ya Tunda, so ya mtu yoyote.
Nipe ripoti ndo mimi natunda man.
Ah, toka jela leo kaa peke yako.
Yeah. Yeah.
Tunda naye akasema si niachie dude huku. Pesa, pesa kweli sababu ni ya roho. Nofanya mimi na mwanangu tutoane roho, tukimbizane mjini.
Unajua tatizo mnapenda sana kusikiza, yani sijajuaga wabongo mkoje. Ushanifahamu? Yaani mtu anaimba kitu chake anachojisikia, ila wewe unaweza ukachukua ile message ukampelekea mtu mwingine kitu ambacho sio yeye kusudio lake. Yeah.
Muziki umebadilika sasa hivi, vijana wanakaza mzee. Umejipanga vipi kupambana na vijana? Maana
Mimi sipambani na mtu, mimi nafanya mziki wangu. Yeah.
Bwana Tunda anapo pa kujishikia mzee, akiona katulia kimya, anakimbilia Simba, anaachia goma la Simba na upepo napo. Huyo Tunda tunanyanyuka. We baba, umejipanga vipi baba? Tunda tayanga ni.
Hapana. Usipende kufanya kitu. Yeye ni mshabiki wa Simba, ushanifahamu, ni mshabiki wa Simba damu kutoka moyoni. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi siwezi nika fake life. Ushanifahamu? Yaani usifanye jambo kwa kufuata mkumbo. Yeye mwenyewe alifanya maamuzi yake akaona kabisa kwamba maamuzi yake yako sahihi. Ushanifahamu? Kwa hiyo na mimi nadhani nikikaa na uamuzi wangu, nikiona sehemu iko sahihi tutafanya.
Kuna mtu nimemiss kama mshikaji mmoja hivi anaimba sana, alikuwa mfupi hivi. Ndio kichwa cha Tip Top pale. Bwana ukipita wenyewe tu kwa mnasubiri pale. Namjua wewe? Hujamjua kweli mfupi mfupi hivi.
Sijamjua.
Mwana alikuwa na minywele hivi anaiachia achia.
Sijamjua.
We, MB Dogg popote alipo. Bwana mchizi kujiu mjafikiria kumrudisha rudisha. Sababu Tunda na roho ya huruma mpaka akakutafuta. Ni hujafikiria sasa kumrudisha huyo jamaa mtengeneze kitu kama nyinyi, sababu nyinyi mna kitu kikubwa sana.
Kila mmoja ana maisha yake. Kila mmoja ana maisha yake na kila mmoja ana vitu vyake ambavyo vinakuwa vinaendelea. Yeah.
Unadhani lile pengo litazibika pale tena?
Yaani unajua mimi sipendi kusikia stories za TikTok. Sawa? Ya, unajua kama unafanya jambo na mimi tuzungumzie yaliyopo na yajayo. Ushanifahamu? Mimi sitaki kusikia story nyingine.
Baba nipe yajayo sasa haya. Yajayo tumejipanga vipi kwenye maisha yajayo?
Hapa ni mziki tu, hakuna jambo lingine.
Bwana kila msanii sasa hivi ukimuuliza, mimi kazi tu, alafu tunaona kimya miezi, miaka. Vipi baba? Kweli tu, kweli kazi kazi kweli baba.
Ya, sisi tunafanya kazi.
Mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Unafanya kazi yako jua kipole hiyo kweli baba?
Yeah, tunafanya kazi.
Baba kweli baba?
Yeah, amini hivyo, amini hivyo.
Spark mwenyewe.
Yeah.
Spark kama Spark.
My name.
Bwana nitamani tena collab yako na Chidi Benz hapa. Ilikuwa kali ile ya kipindi kile ile mkwaju ule kutoa ule pa. Ile bonge la collab vipi Chidi atahusika kwenye hizi ngoma zako kali mpya?
Yeah, kwa sababu tumerudi na tunajaribu kutengeneza kidogo na sisi kwamba pale ambapo tuliishia kipindi kile tupaweke vizuri. Kwa hiyo insha Allah kwa siku za mbeleni naweza nikamtafuta, ni brother, kwa sababu tulifanya jambo zuri na hatukugombana, hatukuachana kwa ubaya. Kwa hiyo naweza nikamtafuta tukafanya jambo lingine.
Spark kama Spark tutegemee collab na wasanii gani wengine wakubwa?
Sinaga maneno ya kuzungumza kwamba nitafanya track na fulani, nitafanya track na fulani, isipokuwa track nikishaifanya, track yenyewe ndo inamhitaji mtu. Kwa hiyo track ikimhitaji mtu ndo nitamtafuta mtu. Sinaga biashara kusema kwamba sijui hii ngoma nimweke fulani wakati ngoma yenyewe sijairekodi, haina hata demo. Ushanifahamu? Kwa hiyo track ukisharekodi ikiwa ni demo, ukisikiliza wewe na producer mnaweza mkashauriana kwamba hapa akae nani au wewe mwenyewe umefit. Kwa hiyo hiyo hali ikijitokeza tutafanya inshallah.
Ngoma ambayo inaweza kumtaka Madee apite.
Mpaka sasa hivi sijaiona, lakini ikijitokeza nitamtafuta.
Tumalize neno moja la mwisho kwa mashabiki zako mzee.
Sinaga cha kuongea zaidi ya kuambia kwamba nimerudi, ushanifahamu. Of course pia Spark na Tundaman wamerudi. Kwa hiyo bila wao hatuwezi kufika. Tunahitaji sana uwepo wao, support yao ni nzuri sana kwetu, inatufanya kila leo tuonekane ni wapya. Lakini pia tuliwaangusha kwa kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini na wa promise kabisa kwamba hatutoweza tena kunyamaza kimya. Tumerudi, tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uzima, atupe uzima, lakini mawe yanakuja ya kutosha.